Yanga Afrika timu kubwa, akitoka Al Ahly anakuja Yanga. Kwa hiyo Simba kidogo nampongeza, lakini utakuwa ni
Unampongeza kwa kupiga 2-2 kwenye Kariakoo Derby.
No, sawa tumeumia, lakini nahisi huu mpira umechezwa nje ya uwanja. Huu mpira utakuwa ni wa nje ya uwanja, au nahisi wachezaji wa Simba kumfunga Yanga.
Kwamba walikuwa na nguvu sana.
Tulia kwanza.
Anakuuliza swali.
Sikiliza.
Kamshange anakuuliza swali.
Subiri kwanza, umetokea wapi?
Subiri.
Nakuuliza swali, umetokea wapi?
Nimetokea Manzese mimi hapa.
Haya sawa, umetokea Manzese, unaelekea wapi?
Simekuja kukuangalia leo utavyofungwa na Wydad.
Unaniangalia mimi, shughuli ni ya kwako.
Tulia, hii ni michezo ya Kitanzania.
Kama sio umbea, inakuhusu nini wewe?
Mimi kwa kifupi.
Kamshange, shetani wa Yanga akasema kwamba tumwache aongee point Baba Rabiat huyo.
Kwa kifupi adui muombe njaa. Mimi ninachokiomba kwa dua zote, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi akaumba vyote, ili tupise kisasi cha tarehe 16. Naomba huyu beberu Wydad leo afunge magoli haya manne, wana Yanga wote tunenepe. Tumeomba mpaka dua. Na imani Simba hawezi kumfunga huyu Wydad, ndio mwisho wake. Simba maisha yake ni robo. Simba maisha yake nini? Ni robo. Sisi tunaenda kuchukua kikombe cha kimataifa.
Anasema kwamba anataka atengeneze historia.
Simba, yani Simba hamna chochote dada.
Na anaanza hapa leo.
Simba leo akifunga hii timu, Simba akifunga hii timu, mimi sitakuwa siji uwanjani.
Kwa nini usije?
Tuna uhakika Simba hawezi akafunga hiki kikosi. Ana uwezo wa kumfunga Wydad na kuwapia. Simba tukiangalia kwanza wachezaji wake, sasa hivi hana wachezaji.
Ana wachezaji kina Baleke, kina Kibu Dennis, Chama, Moses Phiri.
Kibati bati Baleke nini? Mimi hao wote naongelea Kandondo Cup. Kikosi cha Yanga, cha Simba kilikuwa cha Uchebe. Hicho ndio kwa na Yanga tunakiogopa. Hiki kikosi cha sasa hivi hamna chochote. Hakuna chochote, hata Kandondo Cup wanakiweka.
Kina Chama hawana chochote.
Chama ni mchezaji. Chama utamnganisha na Aziz Ki.
Chama ni nani?
Chama utamnganisha na Aziz Ki.
Fundi bwana.
Ana ufundi wote, anaonea onea hao vitoto vya Kagera hivi. Huu ukuta ambao Simba kasajili kwa ajili ya kumzuia Kagera. Sio kuzuia kimataifa au Yanga. Wamefunga kibati. Mwenyezi Mungu, naomba leo Simba afungwe na Yanga tunenepe tarehe 16 tulipishe kisasi. Nimekuja kumtambia hapa. Nimekuja kumtambia. Nikupe
Kumtambia kwamba nipe siri.
sisi mabingwa. Mimi si bingwa.
Mabingwa nini?
Sina kikombe, kile kikombe kikubwa na tunabeba. Sasa si naomba Simba muombe sana Azam awafunge, lakini Azam akimfunga ukikutana na mimi FA, yani nakupiga goli 10.
Si bado lakini.
Tuna hasira mama yangu wana Yanga, tumeumia, tumekunywa mapanado. Mimi nilikuwa nataka nimemaliza panado hizi hivi Yanga.
Tarehe 16 ulikunywa panado? 3.
Mimi
Kwa mpigo au moja moja ilikuwa?
dada, kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa. Mapanado.
Sasa ulikunywa panado ndio maana nikakuuliza ilikuwa moja moja au kwa mpigo 3 hizo.
Nimechukua panado kama 6 nikameza kwa ajili ya kutuliza maumivu. Siamini Simba mimi. Asasa Enonga beki anakuja kuniweka mimi.
Alafu mapema sana.
I said dakika ya 3.
Alafu Kibu Dennis na si akawapigia kombora eti.
I say mimi naweza kusema kweli Simba kajitahidi kacheza mpira, lakini hongera kwa kufunga timu kubwa Afrika. Nampeni hongera, ila ndo mwisho wake. Nataka niongee kitu. Akili moja ya engineer ni sawa na akili zote za viongozi wa Simba.
Acha bana.
Akili moja ya engineer ni sawa na akili zote za viongozi wa Simba. Rasta za Mayele nilizofuga ni sawa na mshahara wote wa chama. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto Simba nzima. Hayo kila siku maneno nayaongea.
Bado huyu Mungu bwana. Mambo yanakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida baba. Mwingine vipi? Mambo shwari kabisa.
Namshukuru Mungu. Shwari.
Asemaje jamaa huyu? Huyu mwanangu anasemaje?
Na kuuliza swali. Nimemwambia hivi, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inaonekana kabisa, unabisha.
Angalia masuala juzi.
Ila hongera kwa kusubiri, hongera kwa kufunga timu kubwa Afrika, Yanga.
Ushaelewa? Ile sio kubwa, ile Simba ya kawaida ile, sio kama kubwa.
Yanga, nakuuliza swali.
Ile timu ya ambayo ya kawaida, sio kubwa. Timu kubwa ya Simba ambayo inacheza kimataifa.
Ina ukubwa gani?
Ushaelewa?
Simba na ukubwa gani?
Leo anacheza timu gani hapo leo?
So na Wydad.
Leo anacheza nini? Anacheza nini?
Sasa unatoboa leo.
Leo anafunga leo goli tatu leo.
Unatoboa ngapi?
Goli tatu. Tatu.
Ndugu yangu leo ukimfunga hata hili.
Chukua namba simu, chukua namba simu.
Sichukui, ukimfunga hata hili.
Tunafunga goli tatu leo.
Leo ni Idi. Leo siku ya Idi.
Nimekuambiaje? Leo nafunga goli ngapi? Goli tatu yani.
Ndugu yangu, umfunge Wydad.
Ushaelewa? Goli tatu. Wydad anafunga goli tatu leo. Ushaelewa?
Labda kama mtacheza mpira nje ya uwanja.
Ukaona sio biashara tayari muda mrefu sana.
Ndani ya uwanja umfungi. Ndugu yangu mimi nitakupa panado mapema.
Ushaelewa? Tangia siku ya Simba na Yanga shafunga goli mbili bila ile. Biashara isha muda mrefu sana. Ushaelewa?
Subiri.
Goli hizi tatu shafunga goli tatu.
Lakini haya ndio maisha yenu kwenye robo.
Mnaelewa?
Kwenye robo ndio maisha yenu, hapa ndio mwisho.
Maisha ni sasa? Maisha ni ndio ya nini sasa?
Haya ndio maisha yenu kwenye robo. Si akina nini klabu bingwa, ndio mwisho wenu hapa.
Kufanyaje? Tunaenda mbele kwa mbele. Tunaenda mbele kwa mbele sasa.
Nini?
Tunaenda mbele kwa mbele. Sio kwa mtu hapa hapana. Tunaenda mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele. Leo dada, naongea, subiri.
Wewe utakaa kwenye TV kunaangalia mimi mpaka mwisho, mpaka mwisho safari yangu mimi.
Ngoja, sawa. Dada, naongea kama ngoja, naongea kama baba Rabiat.
Umeelewa? Ndio nakuelekeza hivyo.
Wydad Casablanca ana kikombe cha kimataifa.
Huyu anaongea pumba.
Subiri, ana kikombe cha kimataifa.
Simba leo akimfunga huyu mtu na wana Yanga wote tutapiga saruti kwamba Simba ni timu kubwa.
Anafunga goli tatu, anafunga goli tatu, anafunga goli tatu. Anafunga leo goli tatu leo.
Tatu.
Anafunga goli tatu leo, goli tatu anafunga leo. Tunajua sana kama Wydad kama ni timu kubwa sana. Lakini sisi kama Simba kama tumejiandaa vizuri sana. Ingawa tumefunga kama mtani wetu, lakini mtani wetu tunajua kama ile mfano mazoezi ya kawaida. Ushaelewa?
Kwamba mmemfunga magoli mawili mtani ilikuwa ni mazoezi.
Mazoezi.
Ilikuwa mechi kwenu.
Hakuwa mechi kama mechi. Ile ilikuwa kama burudani kama kawaida. Lakini kama hii timu kama leo unajua kama tumejiandaa vizuri sana kwa sababu kama wachezaji wetu kama wapo vizuri. Kwa mfano kama leo Puti leo ipo vizuri na Mzamiru Yassin kama ipo vizuri kama kawaida. Nafikiri kama wote wapo vizuri. Kwa hiyo leo fikiria kama leo unacheza game.
Kwa Kanute ukimuona tu unaona kwamba game imeisha.
Shughuli shaisha. Shughuli shaisha. Sababu ile ni Puti ni mtu mmoja ni hatari sana. Sema siku ile kama kuwepo, sababu lakini leo kama naimba leo yupo kama kawaida leo. Kwa hiyo nafikiri kama mechi saizi kama shaisha muda mrefu sana.
Kwa nini imeisha kati dakika 90 bado?
Saizi ni yani kama benchi la ufundi kama shamaliza kazi kila kitu yani.
Wamemalizaje bana?
Saizi ni kuangalia kama kuangalia tu yani. Asijue mambo yetu bana ya kiusanii kama kawaida nini. Shale bana. Kwa lazima kama tumaliza kuona kila kitu yani. Umeona bana? Kama kwa sababu yule anaongeongea sana lakini kama ana lolote lile. Kwa sababu kama safari ilikuwa moja, lakini mwisho siku akarudia njiani. Sisi tunaenda mbele kwa mbele. Mshona bana. Kwa hiyo nafikiri kama tunaenda mpaka mbele kwa mbele mpaka mwisho mwisho ndio
Mpaka wapi mnafika Simba?
mpaka tuchukue kombe.
Nachukua kombe la Ligi ya Mabingwa Afrika.
Tunachukua kombe. Ya, tunachukua kombe. Haina shida. Sababu kusoke ni kubwa sana na kuchote ni mzuri sana kama katulia na kasoma, ana CV kubwa sana. Kwa hiyo haina pressure. Mimi nafikiri tunafika mbele kama kawaida.
Hey, Kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari